Rasmi Shaffih Dauda ni kama mshirika wetu kwenye upande wa michezo, na kwa kupitia channel zetu za michezo StarTimes tutakuwa na mashindano makubwa ambayo yanaonyeshwa live, ambayo ikiwepo mojawapo ni Europa League ambayo itaonekana exclusive kupitia StarTimes pekee. Lakini pia tuna ligi kubwa duniani ambayo mojawapo ni Bundesliga ambayo inapatikana kupitia StarTimes pekee, League One. Lakini vile vile bila kusahau mechi za kufuzu Euro 2020 ambazo zinaendelea pia zinapatikana kupitia channel zetu za michezo za StarTimes. Na bila kusahau Euro 2020 tutakuwa nayo mwakani, lakini kubwa kuliko yote ni kuhusiana na Alhamisi hii ambao kuna mechi kubwa zitachezwa za Europa League ambao timu kubwa kama Manchester United na Arsenal watakuwa na kichapa. Hayo yote Shaffih Dauda ataweza kuelezea zaidi. Na vile vile tunajua uwezo na ukubwa wa Shaffih Dauda aliokuwa nao, influence aliokuwa nao kupitia mitandao yake ya kijamii, na ni kama ni mchambuzi bora kabisa Tanzania nambari 1.
Kwa upande wa StarTimes tunajitahidi sana kuhakikisha kwamba tunaleta burudani tofauti tofauti, kwa sababu tunapozungumzia watazamaji wa StarTimes kwanza ni watu tofauti tofauti wenye umri tofauti tofauti, na kama ukiangalia bei za StarTimes za ulipaji wa vifurushi ni very affordable kwa kila mwananchi wa kawaida pamoja na wakati. Kwa hiyo tunajitahidi kubalance kuhakikisha kwamba tunaleta content ama maudhui ambayo yanakidhi kila mmoja anaburudika kwa nafasi yake. Kama mnavyofahamu kwamba tuna tamthilia nzuri ambazo zinaendelea kama Waris, lakini iko White Flower ambayo season 2, ningependa kuchukua nafasi hii kuwaambia kwamba season 2 itakuja tena tarehe 14 Oktoba. Lakini mnafahamu pia tuna Bongo Star Search ambayo ni tarehe 4 na tarehe 5 tutakuwa Mwanza pale Rock City Mall. Kwa hiyo vijana wale ambao wenye vipaji vya sauti, vipaji vya kuimba, mnakaribishwa sana mje kushiriki, kujaribu nafasi yenu ya kutoka katika mziki. Lakini pia niseme tu kwamba tuna wapenzi wa mpira ambao ni grupu jingine, tuna wapenzi wa series, tuna wapenzi wa katuni ambao ni watoto, tuna wapenzi ambao watu wanapenda kujiendeleza kwenye vipaji vyao, na ndio maana tumeleta Bongo Star Search. Kwa hiyo StarTimes ipo kwa ajili ya kuburudisha, lakini pia kwa ajili ya kuelimisha, kuhakikisha kwamba tunakidhi haja ya kila mteja wetu, ya kila mtazamaji wetu. Kwa hiyo katika hili la mambo ya mpira, Manchester, Arsenal na nini, ndio maana tumeona tumchukue legendari mwenyewe wa mambo ya mpira, mpira nini? Mpira pasi, mpira pasi, mpira goli.
Mpira pasi, mpira goli.
Kwa hiyo tumeamua kumchukua mwenyewe legendari wa mambo ya mpira aweze kufanya kazi na sisi bega kwa bega kuhakikisha kwamba mpira pasi, mpira goli ina trend hapa mjini. Watu waweze kufahamu tuna ligi gani nzuri, tuna mechi gani. Nadhani katika upande wa mambo ya mpira ni eneo lake kubwa kuliko hata mimi meneja maudhui mwenyewe.
Walio wengi wanalifahamu. Mama Radi amezungumza vizuri sana. Mimi nimejikita zaidi kwenye upande wa michezo hususan mpira wa miguu. Maudhui makuu ambayo yanapatikana kwenye kingamuzi cha StarTimes ya mpira wa miguu ni ligi kubwa kabisa duniani, ligi ya Ujerumani almaarufu sana Bundesliga. Ni ligi ambayo haizungumzwi sana, lakini kwa wale wataalamu wanaofuatilia mpira wa miguu, ukitaka uangalie mpira na ufurahi, Bundesliga ndio kila kitu. Na kwa bahati nzuri, sio mbaya, Bundesliga inaonekana kupitia kingamuzi cha StarTimes peke yake. Kwa bila kuwa na kingamuzi cha StarTimes huwezi kuona kina Robert Lewandowski, kina Jadon Sancho na wengine wengi ambao wanafanya mambo makubwa sana kwenye ulimwengu wa soka. Lakini ukiacha Bundesliga, tuna mashindano mengine ambayo naamini watu wengi hawayaoni kwa sababu wale ambao hawana kingamuzi cha StarTimes, michezo ya kufuzu kwa fainali za Euro pamoja na fainali zenyewe za Euro ambazo zitafanyika mwaka wa 2020.
Bingwa mtetezi ni Ureno, alichukua mwaka 2016 kule Ufaransa. Uzuri wa finals za Euro 2020 unaanzia kwenye mechi za kufuzu ambazo zinaonekana exclusive kupitia kwenye StarTimes, sio? Kuna kitu kimoja ambacho ningependa niwaambie ndugu zangu hapa. Euro 2020 inafanyika kwa mara ya kwanza kwenye mataifa 12 tofauti, kwenye miji 12 tofauti, ikianza kuchezwa tarehe 12 mwezi Juni na ikimalizika tarehe 12 mwezi Julai mwaka wa 2020. Kwa hiyo ili haya mataifa wanakwenda kucheza kwenye miji 12 kwenye mataifa 12 kwa mechi ambazo zinaendelea kuchezwa sasa hivi, mechi za kufuzu. Ni muda wa kuzifuatilia, ni nzuri sana. Na ukiacha mechi hizo za kufuzu kwa Euro na fainali za Euro, tuna mechi ambazo zipo mbeleni kwetu, mechi za UEFA Europa League. Ni mechi ambazo watu wengi wamekuwa wakitupigia sana simu. Mechi inaonekana wapi? Manchester inaonekana wapi? Arsenal wanaonekana wapi? Na sehemu pekee ya kuona Arsenal, Manchester United kwenye Europa League ni kwenye kingamuzi cha StarTimes.